Tuendelee kufunzwa, nasi tukifunzwa tunafunzika, si ndio? Kwa maana kuna watu ambao ni ngumu kwao kufunzika. Mwalimu anafunza lakini wa kufunzika hakuna. Sasa namshukuru Yahweh kwa sababu ameweza kutupatanisha mahali hapa. Nikimshukuru, tumshukuru pamoja. Sasa kwa wakati huu, bila kupoteza wakati, tutaingia kwa lesson yetu ya wakati huu ambayo tutazungumzia kuhusu health, nutrition and lifestyle diseases. Health, nutrition and lifestyle diseases. Kabla fundi wa mitambo aweze kutuwekea pale ili tuweze kuendelea kwa pamoja, mimi nitakuwa nikiendelea. Health, kama vile mwalimu wetu hapo awali ama mwenye ametoka kwa stage ametuelezea ya kwamba akitufunza kuhusu mental health, ametuambia wakati mtu tunaweza sema ako healthy ni wakati unaweza kufanya mambo yako yote bila shida yoyote. Kuna pahali ameenda akaguzia physical health, akaguza kuhusu accidents, si ndio? Ambazo zinaweza pia zika affect mental health. Na sisi sasa hatuta dwell sana kwa mental health in relation to nutrition, lakini tutaangalia mambo haya mengine. Sasa wakati tunaongelea kuhusu health, health is a state of complete physical. Complete physical. Physical ni vile sasa unaniona mimi nikiwa nimesimama hapa, ati sijavunjika mguu, si ndio? So physically kama sijavunjika mguu, sijavunjika mkono, physically niko healthy, si ndio? Haya, not only physical health but also mental. Ametuelezea kuhusu mental health. Unaweza kuwa hujavunjika mguu, hujavunjika mkono, watu wakikuangalia hauna ugonjwa yoyote yenye watu wanaweza wakasema huyu ako na kidonda pahali, si ndio? Lakini hata igawa hauna chochote chenye tunaweza tukaona, ukue akili si timamu. Sasa hapo tunaingia kwa mental health. Pia kuna ingine yenye tunaita social well-being, bado iko kwa health. Tukidefine health tunasema it's physical, mental and social well-being. Kama vile mwenye kila mmoja hapa alitoka kwao nyumbani. Kama ulitoka kwenu nyumbani na wewe na either mzazi wako, either rafiki yako hapo karibu, hamkuwa mmeshikana vizuri, kuna sintofahamu au kutoelewana hapo katikati. Sasa hiyo mambo inaonyesha ya kwamba you are still not healthy. Tuko pamoja? Kwa hivyo in health lazima ukue physically fit, lazima ukue mentally fit, na lazima ukue socially fit. Hiyo sasa ndio itafanya tuweze kusema ya kwamba huyu mtu ako healthy. Lakini moja ikiwa na upungufu, hapo sasa hakuna. Sasa hapo hakutakuwa na hiyo. Sasa sana sana tunataka tuangalie lifestyle diseases. Lifestyle diseases. Ikishindikana hakuna shida, nitaendelea hapa. Ikishindikana hakuna shida. So nataka tuangalie lifestyle diseases. Lifestyle diseases sana sana zinakuja in relation to nutrition. Nutrition, tunakula nini? Na kwa lifestyle diseases tutapata ya kwamba kuna magonjwa mengi sana ambayo itakuja kulingana na vile unaishi lifestyle yako. For example, kuna zingine tunaita obesity. Obesity, nani anaweza kutuambia obesity haraka haraka ni nini? What is obesity? Unaona? Hapo hapa karibu.
Kuwa na overweight.
Ati anatuambia obesity ni kukua overweight, si ndio? Kukua overweight, hiyo over inamaanisha ya kwamba weight yako imezidi pahali inafaa. Tuko pamoja? Unapata magonjwa mengine tunaita HTN. HTN ni hypertension, pressure. Pressure iko na watu wengi sana, na hii lazima tuongelelee ili tujichunge sana, kwa sababu kama pressure sio kama kuvunjika kwa mkono. Are we together? Sio kama kuvunjika kwa mguu, ati mtu akiwa na pressure pale unajua huyu ako na pressure. Hapana. Sasa tutazuia hiyo aje? Kwa sababu inatu affect na itatu affect in so many ways. DM ni diabetes. Hii ni ugonjwa wa sukari.
Nayo utajua aje ama tutai prevent aje? Kuna magonjwa ingine kali sana inaitwa stroke. Stroke. Si nani ashaipatana na mtu amegongwa stroke na stroke? Nadhani tumeona, si ndio? Lazima tumeona. Sasa hiyo yote tutaangalia. Kuna ingine kina high cholesterol, high cholesterol. Kuna cancer, depression. Hiyo tumeelezewa na mwalimu vizuri hapa, akatupea depression. Tutajua aje mtu ako na depression, ameanza kupata hizo ma psychological disorders, akatuambia example moja ni kukula sana, si ndio? Kwa hivyo ukiona umeanza kukula zaidi ya vile umezoea, wewe unajua pengine kuna shida. Ama ukiona mtoto wenu ameanza kukula, anararua ugali kilo 2 peke yake, na ulikuwa mmezoea ati hiyo mnakula mkiwa watu 5, sasa mnajua hapa kuna shida. The other one, kuna infertility. Hiyo sasa, hiyo hapana, sio ya sahi. Kuna road traffic accidents, hizo nazo tutaziangalia pia tuone zitakuja aje na lifestyle diseases. Now fungua page ya kwanza hapo. The first question that you need to ask yourself wakati umekaa, are you sick? Are you sick? No. Maybe unless you are told you don't know. Kwa sababu pale kuna answer tatu. Either yes, I'm sick, I'm not sick, or I don't know. Kwa sababu hapa mwenda wazimu ni mwenye tunaona ako na mental illness yenye imefika kiwango cha sisi tunaweza kutambua, si ndio? So huyo unless tumwambie na wewe kulingana vile unaendelea ni kama wewe ni mgonjwa wa akili. So sometimes you may become or you may get sick but hujui unless you are told. Now, are you sick? Yes. Kwa sababu pengine unasema nimevunjika mguu, si ndio? Si ukiwa umevunjika mguu wewe ni mgonjwa? Haya, mwingine atasema no kwa sababu hana shida yoyote yenye amerealize, but maybe no could not be the answer yenye ina fit pale. Inaweza kuwa I don't know your answer, kwa sababu ni kila mwenda wazimu ukimwambia ni mwenda wazimu atakubali? Na tuongee, ni kila mwenda wazimu utamwambia na wewe ni mwenda wazimu, atasema mimi ni mwenda wazimu kweli? Umesema ukweli? Hapana. Kwa hivyo I don't know. Haya, tuendelee next. Now, with some disease conditions, without good nutrition, even the best medicine alone may not work. Hapa tunasema ya kwamba hapa lazima tuangalie nutrition sana. Kwa nini? Kwa sababu in treatment ama wakati mtu ameenda hospitali kutibiwa huwa tunasema it takes a multisectoral approach. Ati kutibu mtu sio kuja huyu pea huyu Panadol ati kwa sababu anaumwa na kichwa. Hapana, sio hivyo. There is a lot apart from medicine, dawa. Umeenda umepewa Amoxil, umeenda umepewa Panadol, umeenda umepewa dawa ingine sasa yenye unajua. Apart from that, kuna magonjwa ambayo hata kwa kutumia dawa zenye ni the best huwezi pona bila kuinclude good nutrition. Tuko pamoja? That is why wakati ulikuwa shule, wakati nilikuwa shule, kwa vitabu tulikuwa tunaiba wimbo ilikuwa sijui inaitwa Mama Nipe Maya, sijui nimechoka na nini na uji, na tukiendelea tunasema ati tutapata kwashiorkor. Si tulisoma haya magonjwa na hizo nyimbo tulikuwa tunaimba vizuri sana ili tulihas mtihani, lakini ni ukweli haya magonjwa yako tusipofuatilia maagizo ya nutrition. That is why tunaambiwa human beings are what they eat. Human beings are what they eat. For example, kuna watu wanakuwa huwa tunasema they are vulnerable. Kuna places zenye watu wako very poor. Kukuwa poor ni kumaanisha huyu mtu economically ama kwa mfuko hakuna kitu. Sasa kama hakuna kitu, si huyo mtu atakula vizuri sana? Huyo mtu si atakula vizuri sana? Hapo usiseme hapo ni kwa hapana. Jibu la hapo ni hapana, si ndio? Kwa sababu hakuna kitu kwa mfuko. Sasa huyo mtu kama hakuna kitu kwa mfuko, atakula chenye anapata, sio chenye anahitaji, sio chenye mwili unahitaji, si ndio? Lakini atakuwa anakula chenye anapata. Kwa hivyo kama umepata unga peke yake ya mahindi, hicho ndio chakula chako throughout. Na wakati unakula unga peke yake, do you think Tunapata nutrition kulingana na mwili vile tunahitaji? Maybe yes, maybe no. Now, tukisema human beings are what they eat, hiyo inamaanisha ati chenye unakula kinaweza define wewe utakuwa mtu wa aina gani. For example, tukiangalia hapa kuna Wajaka, watu wa kutoka the side of the lake. Kuna Wajaka? Mmoja ako wapi nione, nitafurahi, nitajua kumbe Wamasihi tuko wengi. Kuna Wajaka? Kwani wanaogopa? Inua mkono juu, tuliambiwa hakuna kuogopa. Haya, kama wako au kama hawako, pengine pale shuleni tumesikia ya kwamba ati Wajaka kwa sababu ya kukula samaki. Tunasikia wako na nini? Ati IQ yao iko wapi? Iko juu kidogo, si ndio? Mambo kama hayo. On the other side, si huwa tunasikiza news na tunaona hata taarifa na redio ziko nyumbani na TV, si ndio? Mnakumbukaga wakati mwingine kulikuwa na kaslogan ilikuwa inasema sijui fupi nono round. Mnakumbuka wakati huo? Nani alisikia fupi, kijana fupi nono round? Kamekula tu yani. Kamekula kabisa vizuri. Lakini sasa hiyo shape inakuja kwa sababu ya vile kanakula. Sasa hiyo pia ina define. Ukitaka kupata mtu mkonde kabisa, tuende na huku pahali maybe kuna jua kabisa, kiangazi ni mingi, huko una expect upate mtu ambaye ni mnene? Haiwezekani, kwa sababu human beings sometimes they become what they eat. Tunaambiwa if you don't take your food as medicine, you will take medicine as food. That is a caution. That is a caution. Na lazima ujue hii. Ati if you don't take your food as medicine, ati hicho chakula chenye unakula ukitumie kama dicho dawa yako ili usipate magonjwa, ili kama wewe ni mgonjwa upone. Usipotumia chakula chako vizuri, usipotumia diet kulingana na maagizo, otherwise utakuja kutumia dawa sasa kama chakula. Na that is very real. Huku nje watu wamegojeka. Huku watu wamegojeka. Unapata ya kwamba kuna mtu siku moja anaweza meza tembe 45. Tembe, lakini sio siku, kwa wakati mmoja. Kwa hivyo kwa siku kama ni mara tatu. So 45 times 3, unaona, si ndio? So hiyo ni kama anakula githeri. Si ni kama githeri umeweka tembe 45. Unazikunywa asubuhi, saa 7 tembe 45, jioni tembe 45. So if you will not take food as medicine, otherwise opposite will be true. Ati utatumia medicine kama food ili usurvive. Next page. Na hapa hivi wakati tunaongelea hii maneno, mpaka Yahweh wakati alikuwa anatupe law ya chenye tunafaa kukula, na sikuingia hapo sana kwa sababu wakati ambao umepita last Sabbath tulisoma lesson. Si mnakumbuka ilikuwa ni gani? Death in the kitchen. Sasa pia Yahweh alikuwa anajua pale jikoni ukicheza unaweza ukafanya nini? Ukakufa. Unaweza ukakufa spiritually or pia mwili. Unaweza pata magonjwa kama vile tuliambiwa about pork. Tukaambiwa hii nyama ya huyu mnyama tunamuita aje, pig? Nguruwe. Nyama ya huyu nguruwe. Tukaambiwa ako na Trichinella spiralis. Si mnajua hiyo mnyoo? Tuliambiwa hata after kucrash na kuchoma sijui at how many degrees hazikukufa. So despite that, pia kuna mambo ingine yenye tunafaa kuangalia. Kuna statistical overview. Hizi statistics kwa nini ni important? Ni ili wakati umekaa ukijua statistics zinasema aje, usiseme ati unajua mimi sijaiona mtu amekufa kwa sababu ya overweight. We ni kwa sababu uko kwenu nyumbani, uko kwako kwenye unafanyia kazi, lakini wewe hauko hospitalini, si ndio? Tuchukue scenario kama ya time ya corona. Time ya corona watu wengi walikuwa wanasema oh, hakuna corona, hata wanaendelea kuulizana kwenu ni nani umepata ako na corona. Lakini ukitaka kujua corona ilikuwa, sasa enda hospitali, si ndio? Mgonjwa akiwa na corona anakaa nyumbani? Si alikuwa anaenda hospitali? Sasa hizo statistics ndizo zinapatikana huko, hizo statistics. Na corona ilikuwa, Kama vile hii statistics itatuambia kuhusu nutrition. Tunaambiwa in the world 2.8 million adults die annually as a result of overweight and obesity. Hizi statistics hatutazichukua kule shambani. Hizi statistics hatutazichukua hapa kwa kusanyiko, kwa sababu hapa kwa kusanyiko tumeleta shida za mwili. Hapana, hapa tumekuja kunaurishiwa roho zetu, si ndio? Lakini mtu akiwa mgonjwa hata hapa, kwanza tumuombe Yahweh, alafu kutoka hapo si tunaenda kwa wenye wanatibu, si ndio? Ili Yahweh aendelee kumponya huyo. Lakini sasa watu wenye wako na overweight hawatapatana huko kwa vijiji zetu, hapana, wanapatana hospitali. That is why statistics is very important. Kwa hivyo unasikia 2.8 million adults die annually. Annually ni kwa mwaka mmoja, as a result of overweight and obesity. 2.8 million ni watu wachache? Hapana. In Kenya, the prevalence of overweight and obesity is among adults over 20 years. Now, hapa watu wanaweza akasema ati pale tumeambiwa prevalence ni ya adults ama over 20 years. Na ni ukweli. Lakini kama umefikisha 10, kwani 10 hiyo ingine ni gani? Si ni over 20? Si ni ukweli? Kutoka 10, 10 hiyo ingine utakuwa wapi? Si ni 20? Kwa hivyo hakuna mtu ambaye anaweza akasema mimi nafurahi sana niko nje ya ile 20. Tunaambiwa approximately 8 out of 10 people with diabetes type 2 and or hypertension are either overweight or obese. Hapa sasa ni very, you should be very keen. Tunaambiwa ati watu ambao wanapata hii ugonjwa wa hypertension. Hypertension ni pressure, ile tunaita pressure, and or type 2 diabetes. Type 2 diabetes ni hii ugonjwa tunasema ya sukari. Tunaona hiyo? Hawa watu they are either overweight or obese. Obese ni umeshindwa kucontrol diet yako. Overweight umeshindwa kujicontrol wewe mwenyewe, umekula tu, umeendelea kukula tu. Wakati unaendelea kukula, you are risking yourself to getting hypertension and ni unaweza kuwa na hypertension na diabetes, ama ukuwe either na diabetes ama na hypertension. Now mtu anaweza akauliza hii hypertension sasa shida yake ni gani? Pressure ikiwa juu. Hapana, hii pressure ikiwa juu, that is when unaenda unapata mtu amegongwa na stroke. Na stroke tumesema ya kwamba unapata huko kwa kijiji chenu. Mostly lazima kuna mtu ameshaigongwa na stroke. Stroke ni ile hypertension imekuwa juu, blood pressure imekuwa juu, mishipa yenye ina supply damu kwa ubongo inaenda inapasuka. Ikipasuka inaachilia damu, unaoza ama una mwili side moja. Kama imegonga right, at least utasurvive, lakini utasurvive bila kutembea, unaweza kosa kuongea, unaweza kosa kuona pia, si ndio? Lakini kama ikigonga left, ole wako sasa wewe, tunasema ya dunia imefika wapi? Imefika hapo. Sasa hayo magonjwa na sukari nayo ile tunaita diabetes. Diabetes nayo ni mbaya. Ukiwa na diabetes, hiyo ni sukari, ukose kuicontrol na diet vile tumesema, ati usipofanya chakula chako kiwe dawa yako, otherwise dawa itakuwa chakula chako. Sasa sukari nayo ikikupata, alafu by mistake uende udungwe tu kidole, hiyo sukari ikose kukua ni controlled, unaenda unapata kidonda imeenea, umekatwa kidole, kidonda imeenea tena, umekatwa mguu, umekatwa mikono yote miwili. That is very possible. Na wakati tunaongea hii maneno, tunaongea in real life situation, bearing in mind that hata Daniel, kwa kitabu cha Daniel tuliambiwa ati knowledge will increase, si ndio? In the last days knowledge will increase. Hii knowledge ndio sasa ime increase kwa sababu unabii imetimia. Knowledge ime increase, so people ama mankind ako na uwezo wa kujua ni nini kina cause hypertension, ni nini kina cause diabetes, ili ukipewa precaution utaendelea chenye umekatazwa utaendelea. Sasa next page, another thing na ni very dangerous. Unajua afadhali wakati mtu anasema naumwa na kichwa, kwa sababu hiyo ni alarm. Ukiona unaumwa na kichwa utatulia tu, si unaendea dawa, si ndio?
Lakini haya magonjwa yenye tunasema ni inakuja na lifestyles, haya magonjwa hayanaga alarm. Kama ni mtu wa hypertension, pressure imekaa tu, wewe unakuja kurealize kumbe imefika, imeenea sana. Kama ni cancer, kumbe imeenea sana. Kama ni sukari, kumbe imeenda sana. So the best thing ni kuangalia diet yetu. Now, weight management. Weight management. Kwa sababu tunasema haya magonjwa yanapatikana due to kuachilia weight yetu na whatever. Now, how can we manage the weight? Tunasema weight management for a healthy living depend on energy input and energy output. Ati energy yenye inaingia kwa mwili wako, that is energy input, na unaibalance aje na energy output. Kwa hivyo wakati tunasema energy input, kama ni gari, ili ipate energy lazima uende fuel, uende fuel station uwekewe, si ndio? Na kama ni wewe lazima ukule, si ni ukweli? Sasa wewe wakati unakula, energy yenye umepata unaitumia aje? That is why tunasema kama wewe unafanya kazi ya ofisi ni kutulia tu, hakuna maneno mingi, hata akili yako haisumbuki, wacha kukula chakula sahani mbili, hiyo ni mbaya, hiyo itakutesa. Kama wewe ni kulima unalima, wacha kukula nusu sahani, kwa sababu on the other side energy input itakuwa kidogo, output itakuwa mingi, utakonda, si ndio? So hiyo ndio balance, ati chenye ninakula ilingane na kazi yenye ninafanya. Otherwise tusipo balance hiyo maneno itakuja kuleta shida. Tukisema hayo tunaendelea kusema more energy intake and less energy output is equals to positive energy balance. Hiyo nime explain. Tuende page hiyo ingine. Lazima tuangalie chenye tunakula, je, kazi yenye tunafanya inaafikiana au moja inazidi ile ingine? Kama inazidi ile ingine, tunajua vile tuta tune, si ndio? Juu wakati tunaongelea tu overweight, pia on the other side kuna underweight. Sasa underweight nayo ni mkonde sana, immunity yako iko chini. Kahoma ikikuja inakugonga, akikugonga tena uko hospitali, pesa ni mingi, magonjwa tu ikiingia, corona ikikuja, we ndiye inaanzia, we ni test, we ni highway ina test ione ama itaweza kusubua subua watu. So lazima tuangalie usikue overweight, usikue underweight, si ndio? Magonjwa isikue we ndiye nini, we ndiye inakujaga road test kwako. No, ili uweze kujua umesimamia wapi hapa kwa wakati huu. Juu ni vizuri tujue sasa mimi vile nimekaa hapa niko kwa risk, niko overweight, niko underweight. Unaweza jua kwa saa hii tu. Kuna kitu inaitwa body mass index, inaitwa BMI. Hii BMI ukicalculate, tukicalculate ya huyu tutajua huyu anaelekea wapi, curve yake inamuelekeza kwa obesity ama inamshusha kule kwa chini kwa underweight. Tukicalculate tunaweza jua hiyo, utaenda kujicalculatea. Hii kucalculate, rudi hapo tu. Hii ukicalculate kuna ranges. Sasa hapa ukicalculate answer yako unafaa uisomee hapa. Ukipata yako answer yako iko hapa between, unajua uko normal. Ukipata yako iko hapa, unajua uko overweight. Hapa ukicalculate jibu la ama the answer you will get after the formula yenye tunafaa kutumia, upate yako iko hapa, ujue uko overweight. Ukipata yako iko hapa, uko obesity grade 1. Ukipata yako iko hapa, obesity grade 2. Ukipata ni greater than 40, obesity grade 3. Sasa wewe uko karibu kushindwa hata na kutembea. Na sasa this is on one side. Pia ile side nyingine kuna extreme. Ikienda less than 18 pale juu, unajua sasa umeanza kukua mtu tena. Wewe upepo ikikuja inaweza kuangusha. Ugonjwa yote ikikuja tena inaweza ikakusubua, si ndio? So lazima tuangalie hiyo formula ya hiyo. Unachukua weight yako, unasema for example I am 70 kgs. Kama mimi pengine niseme niko 70 kgs, si ndio? Alafu height yangu, mimi height yangu ni pengine 150 centimeters tukisema hivyo, si ndio?
Lakini hautawake na centimeters, unaziconvert zinakuwa meters. Unaona? So ni ile tulikuwa tunasema tukifunzwa shule, millimeters, centimeters, decimeters, meters, hizo. Unajua 100 centimeters make 1 meter. Kwa hivyo kama wewe ni wa 150 centimeters, si utagawa na 100, ujue uko 1.5 meters, si ndio? Ukijua wewe ni wa 1.5 meters, sasa utagawa weight yako na meters zako kama umezi multiply, umezi square. Tunasema kama umepata ni 1.5 meters, useme ni 70 divide by 1.5 times 1.5. Sasa hapo ukipata jibu pale, ujue unaelekea wapi. Kama uko 40 pale hivyo, wewe fanya tizi, reduce diet, fanya kazi. Kama uko kule chini, anza kukula, si ndio? Namna hiyo. Next page. Haya. Pia kwa assessment ya body weight, lakini wachana na hiyo ya waist circumference na whatever. Hizo ni za siku ingine, lakini ile mzuri sana na yenye ukienda hata hospitalini unafaa kukakuletiwa haraka haraka ni BMI. Hiyo inakuwa accurate and very good. Now, causes of excess weight. Sasa tuone hii excess weight tutaipata aje? Number 1, sedentary lifestyle slash inactivity. Unapata mtu anapenda tu ile maisha, hapendi kukua involved physically. Mwili usichoke. Mimi kama ni nataka kufika hapa kwa hii barabara la miko hapa, lazima nipande gari, lazima niende na pikipiki, si ndio? You don't want yourself to get involved kwa kutembea ama kwa kazi. Sedentary lifestyle, unakaa namna hiyo na inactivity. Haya. The other one, unhealthy diet. Unhealthy diet, hiki ni chakula chenye watu wa siku hizi wame embrace fast foods. Unapata mtu na sana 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 ni age hii yetu. Unajua tuko shule, si ndio? Tukiwa shule tunasoma, hatuwezi tukakuwa ati unasema unaweka githeri jikoni halafu asubuhi saa 2 unahitajika kukua kwa darasa, si ndio? So unasema wacha nifanye aje Indomie. Unaona? Indomie, spaghetti. Haya, that is unhealthy diet zenye ziko siku hizi. Despite hiyo, kuna other forms of unhealthy diet. Kama vile watu wameachana siku hizi, as technology goes high, watu nao wanasahau na zile vitu mzuri. Vitu kienyeji sasa zimesahaulika. Unapata ya kwamba mtu anasema kuku sahi, unless ni kule broiler, siwezi nikaweka hizi za kienyeji juu itakaa sijui miezi kama karibu mwaka mzima before kakue kakubwa. Unaweka kuku in 2 weeks time, kifaranga ni kubwa, in 2 months time ako kwa meza sasa ashapakuliwa, awe chajio. Sasa that is unhealthy diet. Otherwise we need to get back to the original diet. Kitambo akina guka, akina shosho, chenye walikuwa wanafanya, hawakuwa wanajua kuhusu uga grade 2. Otherwise hata badala ya kuenda kisiagi walikuwa wanaenda kule kwa mito, kulikuwa na mawe ilikuwa huko. So hiyo mahindi anaisiaga ikiwa kitu tunaita whole grain, ati haijatolewa chochote. Lakini siku hizi hiyo ugali haina taste, hiyo ugali haivi, hiyo ugali hailiki. Okay, hailiki. Lakini sasa dawa zitakuwa za kunyweka basi. Tusipokula hicho chakula chenye kinafaa, tutakunywa hizo dawa. Regulatory dysfunction. Tunasema respond to external cues than internal cues. E.g., if given appetizing food, some people are unable to resist overeating. Hapa sasa inakuja ati mtu, for example, we know ati before you eat, watu, it's good. Unaenda unapata kitu tunaita some fruits, sijui pudding, something like that, eh? Unapata some fruits and whatever ili ikupea appetite, si ndio? Lakini sasa we unapata appetite yote. Badala ya upate appetite kiasi, unapata appetite yote. Sasa we chakula hauwezi lala kwa nyumba moja na chakula. Ati chakula na kimeiva, Hamwezi mkalala kwa nyumba moja. That is dangerous. Otherwise utakuwa unakula tu namna hiyo and the outcome utakuwa umepata kina overweight and the other things. Kuna kitu kingine inaitwa hormonal factors hapa. Unaona hizi hormones? Hii sana sana it affects our daughters and our sisters. The hormonal changes. These hormones. Then sana sana inakuja after watu kupata habits zingine zenye hazifai. And this is good to say. Kwa sababu hizi hormones kuna dawa zingine this age. Kuna dawa zingine this age wanakuaga exposed to. Ati wanasema kwa sababu hawajakuwa wa masihi kamili, umekataa kukuwa mmesia kamili wewe, kwa hivyo una njia za mkato na tabia mbaya mbaya zenye hazifai. So unapata wameanza kuingia kwa tabia zenye hazifai. Wanasema sasa badala ya niende nipate mimba, unajua ni ukweli, si ni vizuri kusema kinagaubaga, badala ya niende nipate, afadhali nitumie tembe. Hizo nazo they are hormones zinakuwa zimetengenezwa. Mwingine anasema acha nidungwe, ziko, but either simama ukiwa kwa side ya Yahweh or else ruka side ile ingine waziwazi, si ndio? Wacha kukaa uko katikati, don't be lukewarm. Maandiko inatuambia don't be lukewarm. Sasa hizo nazo zina affect hormones zako, unaanza tena kukua na shape zingine zenye zinakukasirisha, tena unaingia pale tuliambiwa kwa depression, psychological disorders kwa sababu ya tabia kama hizo. But otherwise Yahweh alitupea one way and only, akatuambia nitii. Ukinitii utaondoka wapi? Hautakuwa culprit wa kuingia pale hivyo. The other one is hereditary and genetics. Hizi hereditary ni zile kwa familia. Unasikia ya kwamba kwa familia kulikuwa na watu wakubwa, si ndio? Sasa hii ni kumaanisha pia tukiangalia hizo genes tunaweza pata watoto wengine ambao wamefuata line hiyo ama familia hiyo, nao wako namna gani? Namna hiyo. Lakini hiyo sio ya kufanya sasa tena unateseka sana, kwa sababu hiyo ni ya familia, hiyo ni maumbile, si ndio? Lakini yenye sio ya maumbile ni yetu ya kujitafutia, tunaachana nayo. Ingine ni environment. Environment, kama wewe uko pahali hakuna kazi, wewe ni kutulia tu, wewe ni kupumzika tu na kuwatch cartoon na TikTok na whatever, environment itakuaffect. Get yourself involved in exercise. Na wacha nikwambie, hata mwenye ako shuleni, ukitaka kukua very sharp hata kwa akili yako, usiende kulala tu ati unasoma tu. Wewe ni wanaitwa bookwormers. Wewe ni kusoma tu, kusoma tu, kusoma tu, hakuna hapana. Ikifika time ya PE, enda PE. Ikifika time ya games, enda games. Otherwise wakati umecheza, umefanya exercise, damu ina flow vizuri na akili yako itakuwa sharp. We need sharp people even in the congregation. Tunahitaji ama wazee, mnaona tumefika mwisho, tunahitaji watu wako na sharp brains, si ndio? Kwa sababu saa hii kama mzee kama Wagakuya hapa, saa hii technology vile iko, akipatana na Gen Z sasa, Gen Z wako technology ingine iko juu zaidi, si ndio? Sasa kaunta ya saa hii, wewe Gen Z wa kusanyiko, wewe ndiye mzuri sana wa kuongea na Gen Z wa kule nje, kwa sababu utakuwa na sharp mind. Otherwise technology imeenda, technology inasoga. Saa hii zile tabia zilikuwa za youth wa 1970, tukiexpect wazee ndio watakuwa wana address, kuna zingine watamiss za siku za leo. Ni ukweli ama ni uongo? Ni ukweli. Kwa hivyo lazima tukue actively involved in everything, tukue sharp na tuendelee vizuri. Hiyo ingine 7 more minutes. Good. Health risks associated with excess weight. Ati ukipata hii excess weight kwa sababu ya hii kukula, utakuwa na risks kama gani? Number 1, kuna ingine tunaita osteoarthritis. Hii osteoarthritis, osteo inamaanisha mifupa, arthritis inamaanisha joint. Kwa mifupa zetu unapata ukifikisha kilo zenye ni overweight, unaanza kukua mtu wa kuchukua sasa mkogojo. Wewe labda sasa usapotiwe na mkogojo kwa sababu joints zako hazita support weight yako. Kwa hivyo tuchunge. That is why unapata watu akikaa tu after 2 years, mtu alikuwa sawa, after 2 years unampata tu lazima sasa ajisupport. Hiyo ni shida, na shida inakuja na overweight. So To avoid overweight, to avoid kuanza kubeba mikogojo. The other one is cardiovascular diseases. Cardiovascular ni heart diseases, mashida ya roho. Roho sijui imekuwa kubwa, roho imekuwa na mafuta, haipigi vizuri. So umelemewa hiyo maneno, umeanza kupata stroke, umeanza kupata whatever, hizo zote. So tafadhali tuchunge. Hii ingine ni gallbladder diseases. Tunaita nini? Figo, inaitwa aje gallbladder kwa Kiswahili? Hii yenye inakuwa kwa liver, yenye inakuwa kama green green, imebeba hiyo maji tena inaanza kupata shida. Ikipata shida kwa sababu ya overweight, inaanza kutengeneza stones, tu mawe, mawe zinakuwa huko kwa liver. Hizo mawe tena ni shida. Ingine inaitwa hyperacidity. Hyperacidity ni unapata mtu anasema, oh, niko na ulcers, siwezi kula vizuri kwa sababu tumbo inaleta shida kila wakati. So hiyo yote ni kwa sababu ya kukula sana, tunapata overweight. Wakati unakula sana, acid inatolewa mingi kwa tumbo. Vile acid imetolewa ikiwa